Nilivyojistiri hapa, hali ya baridi hapa na pale ni kawaida katika mji huu wa Machakos. Siku nyingine leo, siku ya Jumapili, ni mapema sana, nimeamkia kwenye kambi ya timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes. Kubwa nilipeleka pale kutambua au kujua wachezaji ambao wanahisiwa huenda wakawa wanatumia dawa za kuongeza nguvu kwenye mchezo dhidi ya Kenya, na hii inatokana na performance yao walioonyesha tangu mchezo wa kwanza hadi mchezo dhidi ya Kenya. Ndipo ile kamati ambayo inachunguza wachezaji hao ilipoamua kutafuta wachezaji au kuwahisi wachezaji wanne kutoka kikosi cha Zanzibar ambao wanahisiwa huenda wakawa wametumia dawa za kuongeza nguvu. Asubuhi sana nikaamkia Zanzibar Heroes kwenye kambi yao, ndipo nikapata nafasi ya kuonana na kocha Hemedi Morocco, lakini pia nilipata nafasi ya kuonana na kapteni Selemani Selembe, na haya ndiyo walioongea.
Kwanza ilikuwa sitaki kuelezea sana, lakini short, kwanza nafikiri ilikuwa ni kitu kigeni kwetu, na nafikiri vitu vile vina utaratibu wake, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri hawakufuata utaratibu, kwa sababu nafahamu mimi ikiwa wanakuja wale watu tunapata habari kutoka kwa match commissioner ambaye yeye ndo atatupa habari baada ya mchezo, labda atakuja kwangu mimi atasema namtaka mchezaji fulani na fulani na fulani, lakini bahati mbaya hata match commissioner alikuwa hajui kuna kitu kama hicho. Kwa hivyo nafikiri kulikuwa hakuna utaratibu sahihi, na ndio maana tulishangaa kuhusu kitu kicho. Cha pili kilichoshangaza, kwa nini tunacheza na Kenya ndio inatokezea mambo kama, kwa nini haijatokezea wakati tunacheza na Rwanda na nini? Kwa hivyo.
Tulipokea kwa mshangao kwa sababu ni kitu ambacho katika kwa namna fulani ambacho hata kwa wachezaji wengine wetu hawakijui kabisa kile kitu. Yaani ukimwambia hicho habari hajui hasa mambo ya madawa haya. Kwa hiyo tumekipokea kwa mshtuko, alafu vile vile tuna mshangao, lakini pia tulikuwa hatuna hofu kwa sababu tunajua ni kitu ambacho hakipo.
Ngoja nikurudishe kwa tukio lililotokea jana baada ya watu hao kuwafata kwenye chumba cha kubadilisha nguo timu ya Zanzibar kutaka kuwafanyia vipimo. Hili ndio lililojiri.
Acheni mambo hayo. Acheni mambo yenu hayo. Tanzania kuna mambo hayo. Hakuna Tanzania mambo hayo, kuna madawa. Kama kuna madawa kuna Kenya.
Hamna hapa dispensary, kapime.
Mambo hayo.
Eh? Oya, kapime. Kapime.
Jumatatu Tanzania Bara itakuwa na kibarua dhidi ya timu ya taifa ya Kenya, wenyeji wa mashindano haya ya Challenge 2017, lakini Zanzibar Heroes inayoongoza kundi A ikiwa na pointi 7 yenyewe itakuwa na kibarua dhidi ya Libya. Lakini tayari Zanzibar ishakata tiketi ya kwenda nusu fainali ya mashindano haya ya CECAFA Challenge Senior Cup yanayofanyika nchini Kenya. Mimi ni Jacob Mbuya kutokea hapa Machakos, Kenya.